Hi guys, welcome to our YouTube channel. Ni mimi wenu Bena Softy. Na
Hey, kwani unafanya shairi?
najaribu kupractice.
Ni shairi wewe ama?
Unajua nataka kuwa Mswahili
Kufanya shairi sio kukua mshairi, ni kama unakariri. Hello guys, welcome back to the Softy's family. It's your girl Vayo here and kijana malisafi mzee wa nyumba. Ehe.
kabisa, Bena Softy.
Yeah, you all know us, and in case you're stepping here for the first time, kindly hit the subscribe button and be here, stay locked in here. Huku kuna mazuri, kuna enjoyments and everything. So welcome.
Karibu sana. Mimi naweza waambia wenye wamesubscribe kwa hii YouTube channel, thank you so much. Na wenye wana comments, kuna watu wengi wana comment. Tunasomanga comments zenu na naonanga tunazilike, si mnaonanga, tunawapenda sana. So guys, without going further, hatutaki kufanya introduction mingi. What we need to say is this, that tulifanya a video about from the first time tulianza kudate mpaka saa hii, for the last one year one month, the bad things zenye hatukuwa tunapenda about each other. Kila mtu alikuwa anasema tatu tatu, and we promised you we will do the good things, the good side of each one of us. So Vayo atasema the three, mimi nitasema tatu. Sawa? So my dear,
Haki si uanze tu kwa leo.
hapana, mimi nitaanza the next video.
Anza tu. Anza tu kindly.
Unajua,
Anza. Okay guys, one of the good thing yenye amewahi nifanyia ni kunifunza everybody what like watu hawako the same.
where
Yeah, hiyo sikuwa najua, mimi nilikuwa najua tu mbona ufanye makosa, mbona sasa mbona unakosea? Like me yani so alijaribu kunifunza watu hawakwangi the same na watu hawafikiri the same. So at least alinifunza and nikikumbuka hiyo naona kama he did it good and it was good.
wow, unajua it was a very big challenge.
Yeah.
It was a very big challenge to you. Like I always nilikuwa naonanga tu ni kama like haujui hiyo kitu kabisa. Mtu akikosea kidogo ulikuwa unaona like, ai, huyu amefanya nini?
Na unakoseaje na we ni mtu mkubwa?
Imagine I was wondering, hey, wewe umemeet watu wengi.
Unakosa like mbona unafanya hivi?
Yeah.
Sa aje? Hapana. Yani I mean, mi sikuwa naona kama ati I don't know, sijui kama mnaelewa. Mnaelewa guys?
Lakini watu wengi waliofanya hivyo ni introvert.
So aka maybe.
Are you an introvert?
So akaniambia hapana, watu hawakwangi hivi, ati hapana, watu wako different. Kidogo nikaanza kuzoea, nikaanza kuona kweli watu wako different because vitu zingine zenye mtu mwingine anafanya mi siwezi fanya. Unaona? So watu different wanafanya vitu different and I'm like, oh, kumbe. So at least alinisaidia nikajua. Bure bure mi ningekuwa tu najua hivi ndo inafanywa hivi yaku. Like I mean, you understand guys. So yeah, that is the better part of our relationship, the good part.
Wow, that is nice. Guys, what do you think? Anyway, so for me, one of the things she taught me, it is business. Alinifundisha kuanza biashara. Eh? Kwa sababu mimi sikuwa najua naweza enda online niuze products. Nilikuwa na uoga, sijui nitauza nini. But she really helped me to understand kufanya biashara online. Wenye mnatufuata TikTok, mnajua sisi tunafanyanga biashara. Kwanza my dear here ako sawa sana mambo ya biashara sana tena sana.
Let me put this one.
And then akanifanya nikajua kupenda pesa. So vile nilijua kupenda pesa, nikajua kufanya biashara.
Ngoja sasa hapo guys, let me tell you, it was a whole mess.
Nice thing.
Sema mess.
Nice.
Guys, semeni mess.
Leo kumbuke tunasema vitu mzuri tu.
Of course, sasa si ndo najaribu kujigamba yani.
Okay. Oh.
It was a whole mess. Sijui niseme ama niache tu.
Ah, leo tunasema vitu mzuri.
Of course, sasa si ndo, kwani si ni mzuri ama?
Anyway, okay, sema, sema, sema. Sema.
Mbona unaogopa utasemewa vitu mbaya?
Ah, siogopi, siogopi. Sikuwa najua Mimi sikuwa napenda pesa.
So how are you surviving without money?
Mimi I was just living a day by its own. Naishi leo venye itakuja ikuja.
That's very dangerous. It was very dangerous. You have to have at least something in your bank account. Unasikia vizuri. Sasa how can you live without at day by its own? Ni sawa because you don't know about tomorrow. Wewe unaweka tu in case ufike kesho, sawa. But anyway, I think ameshasema.
Yeah. Now it's you.
Hapana, mbona unapeleka mbio?
Okay. Yeah, si ni ukweli ulinifundisha biashara na nimesema hiyo ndio kitu moja ninakushukuru.
Hiyo biashara yenyewe inafanyika?
Eh, inafanyika.
Anyway, mimi alinifunza, si alinifunza, si kila saa kufunzana. Alinionyesha kuwa, I mean, nimekuwa kwa relationship zingine maybe. Si maybe, of course nimekuwa kwa relationship zingine. Na hizo relationship, I'm not comparing, but mi nilikuwa tu najua ati kwa nyumba mwanaume anafaa tu kuwekelea miguu hivi juu ama kuwekelea hivi kwa meza. Mi nilikuwanga najua hivyo ati sasa mwanamke ndo anafanya yani girlfriend ndo anafanya kila kitu ama wife ndo anafanya kila kitu, but here kwa Bena he really helps me sana. So napenda sana vile ananisaidia. Sometimes naweza tu kaa na yeye anapika tu, Ama nafurahia ama nalala.
Kumbe hii kitu inakufurahisha. For the first time nimesikia hiyo.
Nalala alafu naamshwa ati
Ati ufanye?
nikule chakula, chai imeiva, nasikia vizuri. So yeah.
Kwani wenye ulikuwa na date walikuwa na nini?
Hey guys,
Basi mimi ni msoft kweli.
guys, cheki guys, ati bwana yako amke akupikie. Akupikie, akuoshe vyombo, alafu akuambie ati kuja ukule.
Lakini kuna siku nilifanya hivyo kaniambia sasa mimi nafanya nini hapa? Wacha niende. Kuna siku imagine nilikuja, niliamka asubuhi, nikapika chai, nikaosha vyombo. Bayo alikuwa tu amelala. Alafu kwenda kumwamsha, sijui alisikia vibaya nimefanya ama alikuwa sijui nitoke hapa niende ama nikashangaa, kama ni mimi ningefurahia.
Siku ati nimekuja kufanya nini? Hapana, ni vile hukuwa una, anyway, ni sawa, but that is it maybe, yeah. So zangu zimefika mbili, imebaki moja, we zimebaki mbili, tuendelee.
So Bayo amekuwa like one thing I enjoy being with you, ulinifundisha ama ulinizoesha kwenda out. Sikuwa naendanga out. Sikuwa, yani mimi si mtu outgoing, but when she came in my life alinionyesha the importance ya kwenda trips, kwenda nje.
Let me tell you guys, this man ushamaliza.
Tungoje nimalize.
Ah, ongea basi, maliza.
Unanipeleka mbio.
Maliza. Maliza.
So he taught me that and I really appreciate because mimi nilikuwa mtu wa indoors. Unaona? Mimi ati nijitoe hapa nijipeleke mahali. Wapi? So nilikuwa nashinda mtu wa nyumba, but when she came over alinifundisha story za kutembea nje. And I'm happy about it. By the way, I like it. Pesa tu ndio inakoseanga watu saa zingine.
Sasa hata chenye nilikuwa nataka kusema nimesahau.
Umesahau aje ama umeboeka?
Nimesahau, but I think anawaambia ukweli because wakati nilimpata hata hakuwa anajua mtu anaendanga kwa duka.
Ah, kwenda unanichomea.
Aki very life, very boring life kabisa. Hiyo ni life gani? Like unakaa tu kwa nyumba kama bulb.
And I was very comfortable, imagine. I think hiyo kukaa kwa nyumba nilikuwa naona ni kama na try ku avoid a lot of issues.
What are you? Kwani ukijitoa ukienda hapo kuona new environment unaenda kupatana na nani? Si uko peke yako? Unaona in an environment mpya, different people. Sasa ukikaa kwa nyumba unaishi nini na vile life is short? Life is short, you have to live that life. Unatoka, una explore vitu different. Sasa wewe ulikuwa unakaa tu kwa nyumba, job kwa nyumba kwa duka, job kwa nyumba kwa duka.
Exactly.
What is that guy?
Unless kama niko na appointment mahali.
Alikuwa mshamba.
Si mshamba.
Huyo ni ushamba.
Si mshamba. Kutoka nje ni ushamba.
Ni ushamba, guys.
Mimi wacha nikwambie, mimi niko very sharp.
Ati ajui kuto ona
Si ushamba. But sikutaka tu ile
hukutaka ama hukujua.
sijui.
Cheki cheki guys, ati saa 1 usiku inafika, kijana yenu mali safi ako kwa nyumba, ashakula, ashalala saa 1 usiku.
Ni ukweli by the way.
Ameshapika ugali na sukuma, amekula, amelala. Kila siku saa 2 haiwezi mpata nje.
I just got tired na maisha. So I was like, ah, mimi sina.
Nikamwambia amka amka, utakojoa. Watu utakojoa kwa bed. Watu wana enjoy. Kwanza saa 1 usiku ndo kumekucha.
Ndio kumekuja kwa watu wengine.
Ndo kumekucha, watu wanajibamba, watu wako dinner. Hata hakuwa anajua dinner nini. Anyway, si vitu basic, lakini ina spice up to maisha, unaona? Inakuwa spiced, umetembea, umeona vitu different, una feel at least mind yako pia ime, yes, yani unakuwa tu in different way. Sijui kama una understand, lakini sasa uko tu hapa. Eish. Hapa hapa hapa, kwani uboeki? So yeah, I think unafurahia kuna ni.
Haya. Ni wewe sasa. Mimi si nimesema hiyo kitu. Yeah, I'm grateful for that.
So ni mimi.
Ni wewe.
The fact that Bena Softy loves me so much and this man, he cares. Ni yule mwenye ana care sana. Hata sahii nikijaribu tu kwa kujifanya nafanya hey! Ni nini? Nini mbaya? Saini tu, ai, nimeumia mguu. Ai, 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 ai. Hata kama hakuna
Aki kufanya hizi content ni mzuri.
Uko, sijawahi pretend, lakini nasema tu yani hata kama si kitu kubwa.
Nakujua. You always feel happy. Eh? Nikifanya nikikupenda hivi. You know.
Ona, namaanisha si ati nasema ati huwa nadanganya, but hata kama si kitu ya kuconcentrate yenye haitaki concentration. Unajua wanaume wengine hata ukilia, huyu analia nini sasa? Si mna understand guys, huyu sana si analia. Lakini for Bena here, hey, ni nini? Nini imekufanya? Hebu, he's very caring, very.
So you enjoy that?
Yeah.
Wow.
I love it. So that is it. Na nyinyi msianze kunichukulia nani Bena wangu ati kwa sababu nimesema ako so loving and caring. Msianze kum DM, mnikome.
Ndio maana naitwa kijana mali safi.
Msim DM. So I really really, yani nilifurahi and I love it.
I have never known you love that.
I love it, of course.
At least leo nimejua. So ni mimi nasema ya mwisho.
Ya mwisho and then
So mimi kitu naweza sema ingine. Sasa nini sasa ingine?
hakuna.
Si utulie. Si utulie. I just love the way nitasema nitaiputa aje. Kuna venye nafikiria kuiweka.
Na niko na heartburn.
Vio has a daughter and I have a daughter. So Vio here truly loves my daughter kabisa. And I'm like, kuna saa yenye kuna events, kuna vitu anamfanyanga, nasikia furaha, and I realize she has that heart ya kupenda mtoto hata kama si wake, kumpenda, and that touched me. Kwanza venye tulienda, was it a graduation? Ngoja kidogo. Graduation, I was so happy and thank you. Thank you.
I think tu hapo guys, hapo siwezi ongea sana. So vile tu ameambia, like I don't like, sitaki kusema, like sasa nasema, but if you love it, okay.
Mbona huwezi ongea hapo?
Mimi si unajua roho yangu tu ni roho yangu ni roho yangu tu. So yeah, sitaki kuongea mingi kuhusu hiyo mambo ya sijui yenye nimefanya. Unajua ukianza kusema kitu yenye umefanya, hiyo hai make sense. Ni kama sasa unajitangaza.
But that action ya kuoneshana unapenda Unapenda mtoi, it touched me.
Oh yeah, okay.
Yeah. Yes.
Oh, nice. So yeah, that is it, I think. So thank you.
Okay, kuna kitu kingine nataka kuambia.
Nothing.
Guys, make sure you subscribe and tell us in the comment section mnafikiria aje about this and what other topics. By the way, watuambie topics zenye wanataka tuwaambie.
You can tell us what next mnataka kusikia kutoka kwetu, and I hope you loved watching this video. Please, please, kama umefurahia and you're loving the content, kindly hit that like button and share to your friends, comment also. Don't forget to subscribe and click on the notification bell. We are out.